Jicho yupo bwat, siombe umvuruge yeye. Juma tajali, Juma mia yusho, ugomvi na yeye mwite Juma Jicho, Juma eh. Oya Juma Jicho, Juma Jicho kapagawa. Oya Juma Jicho, akili zake hata akili ana Juma nara kitani kiss kibao, lawama kwa wazazi na sifa zote mbaya. Juma anazo yeye, kuiba na umalaya ndo mambo yake ye. Oh, Juma huyo. Oya Juma Jicho, Juma Jicho kapagawa.
Ndugu yangu, samani nimekuita bila ridhaa yako, lakini naomba unisamehe kidogo, maana ni hali ya mvua na wewe ulikuwa unawahi kwenye ishu zako, lakini mimi sijui unanijua vizuri, lakini mimi nakuonaga pale kwenye pool table. Ni kijana ambaye unagonga sana kete pale. Sasa mimi kuna mwanamke mmoja ambaye nilishawahi kuwa naye na mahusiano naye huko kijijini kwetu Mlalo, Tanga, lakini yule mwanamke kwenye moja na mbili mimi nikaja zangu Dar, nikaachana naye kule Mlalo. Unaona? Sasa nilivyokuja Dar nikajikuta kwamba yule mwanamke anafanya kazi ya kujiuza, yaani yuko kwenye madanguro haya, wanawauza wanawalipisha hela. Sasa yule mwanamke amenitesa kiasi ambacho tumepotezana zaidi ya miezi 6. Wengine walisema alienda akafa huko Dodoma, lakini Mungu si Asumani, yule mwanamke amerudi na mpaka tunavyoongea yuko hapa Dar, na jana nimemkuta amepewa hifadhi na mjumbe. Kwa hiyo akaniambia kama nataka turudiane na mahusiano nimletee shilingi 20,000 tu atanipa show. Lakini sasa mimi hapa nilipo mfukoni hapa nina mia ngapi? 300 nahisi. Nina 300 tu.
Kwa mpaka ukauze hayo.
Nikiuza haya nitayopata nitampelekea hata 3,000 mpaka ifike 20,000 ndo atanivulia.
Sawa sawa.
Sasa we mwanangu, kwa sababu we kidogo ni legend hapa Dar na umekwepa mishale mingi, yani umeshabadilisha sana boxer.
Sana. Sana.
Unajua mimi ninayo moja na imini wewe umevua sana boxer, umenyosha sana chupi.
Ah, sana.
Sasa naomba hebu unanishaurije, yani hii imekaaje kwako wewe, imekaaje?
Sawa, hiyo ndo pointi yako hiyo. Ndio nakuuliza, hiyo ndo pointi yako sasa.
Ndo mwisho wangu hapo brother.
Sawa sawa. Sasa acha mimi nikushauri, lakini naanzia hapa hapa kwenye pointi ya kukufahamu. Mimi nakufahamu vizuri.
I know, I know.
Na nakufahamu sio nakufahamu eti juu juu, nakufahamu wewe in and out, yani nje ndani. Nikiwa na maana hadi mizunguko yako utafutaji wako wa pesa wewe mimi naijua.
Sawa.
Miongoni mwa watu wanaotafuta pesa kiugumu Dar es Salaam hii ninawajua mimi, wewe mmoja wapo.
Hapo umeongea ukweli.
Sawa? Lakini pia katika vijana wanaotumia pesa vibaya vile vile wewe.
Hamna shida sasa. Mimi natumia lakini kwenye kufanyia mapenzi.
Sawa, sasa mimi nikushauri jambo, maana hapa ndo kwenye point ya kukushauri.
Sawa.
Dar es Salaam hii muhimu pesa. Yaani ukishakuwa na pesa, wewe kila kitu unafanya kinakuwa chepesi. Sio hata mimi unanikutaga hapo kwenye pool table unaposemaga kwenye pool table si.
Unawala watu.
Bwana na wala sichagui mwanamke kama ninavyokuambia wala mwanaume. Mimi napiga tu wake kwa waume na watoto. Sasa tukiachana na hizo porojo nyingine, mimi nataka nikushauri kitu. Ukishakuwa na pesa mjini hapa, Juma Jicho, hebu cheki mwenyewe kwa ukishakuwa na pesa sasa. Cheki watoto hawa.
Yaani hii pisi umebonyeza.
Nakula.
Ah, wewe shenzi ni unataka upore pikipiki. Ah, kumbe si wa kwangu. Shenzi ni unataka upore pikipiki.
Tamaa ndo zinakuponza. Mjinga wewe, tamaa ndo zinakuponza mjini hapa. Sasa nisikize, tuachane na hilo swala. Fanya hivi. Labda nikushauri sasa kitu muhimu. Tafuta pesa. Huyo mwanamke sijui nani kakupa ukuta, sijui kafanyaje, na wewe unasema sasa tukauze nini hayo maloba eti upate 1000 2000 ndio umtumie, wakati Dar es Salaam ukiwa na pesa mwanangu mademu hivi. Achana na hizo habari, tafuta pesa.
Kwa hiyo wewe mawazo yako mimi nilikuwa nayasikiliza ya maana, kumbe wewe lengo lako ni achane na yule Tatiana.
Huyo huyo Tatiana wako.
Ah, we shenzi nini? Yaani niachane na mwanamke aliyenitoa Bikram, aliyenitoa povu kwa mara ya kwanza. Shenzi nini? Unataka upore pikipiki? Shenzi nini?
Shenzi mwenyewe bwana, wewe ndio umeniita pale.
Shenzi nini?
Lakini ndio umeniita mpuuzi wewe. Ukuta? Oya wewe.
Ananiitaita.
Ketani kiss kibao, lawama kwa wazazi na sifa zote mbaya, Juma nazo yeye kuiba na umalaya ndo mambo yake ye. Oh, Juma huyo.
Ha, sasa ndugu wangu, najua uko unasubiri maokoto yako.
Ah, vipi kaka? Kwa hiyo bosi, zingatia maokoto, nkulambishe mate basi. Lamba mate.
Subiri. Tulia. Sasa sikiliza, nikupe bukubuku au nikupe kavu?
Mwanangu. Bukubuku kivipi? Yaani pesa zote hizo. Ah, bosi wewe, acha masiara bwana. Yaani utoe mlungula wote unipe 2000 wewe, unaona nichukuliaje? Unaniona mi bwege, si ndio? Oya, mi mwenyewe Bontown hapa Kitamba madhafaka hapo. Ama kopo nimetoa mpaka jeshini huko. Sijachukua kizembe, pigishwa mpaka kichura. Mjomba, ongeza hela. Usinichukulie mi ni mama, mi mwenyewe oya.
Ndugu wangu, hebu acha za kuleta.
Oya, umeona? Yaani mi mwenyewe nondo.
Oh, usiende za kuleta. Umeleta mzigo 2000, unapewa hela yako 2000, hebu chukua.
Oya mjomba, mbona unazingua mwanangu? Mi chupa zote zile unipe 2000 ndugu yangu. Unanichukuliaje? Unanichukuliaje mjomba? Unaniona mi wakuja, mi mwenyewe Bontown kinoma madhafaka, unaniambiaje mjomba? Mimi nataka hela yangu. Oya, sikia bosi kidevu, yale makopo yote ni 2000.
Alafu hebu nielewe vizuri.
Kisa sijai kukufanyia mapenzi unanichukulia poa.
Wewe siku zote unaleta mzigo 2000, 3000. Imezidi sana 5000. Sasa unataka hela izidi ya hapa, unataka shilingi ngapi?
Oya mjomba, mimi hiyo hela sio yangu. Mimi hizo hela zilizorudi mfukoni ndo hela zangu.
Alafu nisikilize vizuri. Staili yako unaoifanya mimi nimeielewa na nimeishtukia kitambo tu. Unaletea hapa machupa yako yamejaa maji, unajaza sijui mikojo.
Ah, umeshtuka.
Hapo unataka sijui shilingi ngapi nikupe?
Ungejichanganya ningekupasua. Hiyo hiyo.
Ashika hela yako.
Nimekujazia mikojo mle ubabake.
Ashika.
Leta hiyo.
Ashika uende zako.
Ila bosi sikia, sisi ni binadamu, afu sisi ni wanaume. Mimi nimejaza mikojo kwa sababu kuna demu anataka 20,000 tu. Na ameniambia nikileta 20,000 ananishushia nguo na pasua. Sasa mwanangu, hebu cheza kama Pele, eh? Niongezee 18,000 kwa sababu mimi kila siku nakuletea makopo. Kwa hiyo mimi nitakuja nitailipiza hiyo hela. Niongezee tu 18,000 utakuwa unanikata bukubuku mpaka hela yako itaisha. Ila na mvua hizi leo jioni na mimi nikahemee, unajua.
Yaani unazunguka. Kumbe shida yako 20,000, si ndio?
Ndiyo bosi wangu.
Sasa mimi cha kushauri wewe piga kazi. Lete machupa kwa wingi hapa, ujaze hapa, utapata zaidi ya hiyo hela.
Yaani nikopeshe bosi wangu.
Wewe siku zote ukileta mzigo hapa unapata shilingi 2000, 3000, imezidi sana 5000. Sasa unataka nikupe 20,000, utanilipa kweli hela yangu wewe? Hela yangu.
Kwa hiyo umeninyima 18,000 mtoto wa kiume mwenzako nikapate uroda, si ndio? Unakunja. Shenzi nini? Unataka upore pikipiki? Shenzi ni mchumba tuzuchu wewe. Fatuma. Shenzi ni.
Yaani unataka kutajirika na makopo? Nikupe 20,000. Shenzi nini? Shenzi nini?
Nimewaiteni tena kwa mara nyingine. Naona mnanipanda sana kichwani. Na kuna wenzenu zaidi ya wanne hawapo na wamekimbia na pesa zote. Na sijui nawapataje. Kuna huyo Zai, kuna Feti, kuna Tatiana. Kama huyo Feti, we Tina, ulikuwa karibu naye sana. Unaweza ukaniambia atakuwa ameenda wapi?
Feti. Madam. Feti yuko Arusha. Alikutana na bwana huyo. Anampunga. Kachoka joto la daa. Hivyo ndo taifa naijua mimi.
Sitaki kujua kaenda Arusha, kaenda wapi. Yaani mimi sijakataza mtu yoyote kwenda sehemu. Ila ni pesa ije hapa. Mtu unaondoka kabisa ili iweje? Eh?
Mimi naona tu yani mnanichanganya, maana kwanza watu kila mkiwafuata hawataki kufuatwa, wanajitenga. Mimi naona kama mngebadilisha hiyo mada.
Yaani bata ongea shoga yangu, nikiongea mimi maana naonekana muongo.
Aka. Okay, fine. Yaani iwe muonekane waongo, iwe walikuwa wanawatenga, sijui ilikuwaje.
Maamuzi nayatoa leo hii. Kuanzia kila mtu mtakuwa mnaishi nyumbani kwangu, getoni kwangu wote, sio nani sio nani. Sijui mmenielewa? Yaani kama uko umepanga, sijui unaishi kwa mjomba, sijui unaishi kwa nani, wote mtakuja kukaa nyumbani kwangu. Yaani tutalala wote, tutaamka wote. Sijui tumeelewana? Na kingine, habari za kupokea hela ndogo ndogo unaondoka na mtu kwa shilingi 5,000 mara 3,000 iwe mwanzo na mwisho. Aswaso wewe Mishi, unajizalisha sana mdogo wangu. Unapokeaje 5,000 kwa mtu? Eh? Unaendaje na 3,000? Na nyie mnacheka. Na nyie onyo kwa wote, sio tu Mishi, iwe mwanzo na mwisho. Sijui tumeelewana? Nimemaliza.
Nasikia we mlevi mbwa, unafungua bia na nini keivanti na ulimi. Niambie ndugu yangu, kwanza ninywe maji, nimechoka. Motherfucker, maji ya moto. Unaagizaje maji ya moto? Umeletewa bure. Motherfucker, waleta ya baridi. Afu wahudumu wa hii baa ni wazembe. Oya, tafunga hii baa. Anyway, so, nimeona mzinga huku dadeki. Huu nikiwa kama nina mawazo yangu, labda demu ameniacha nalibutua mwenyewe.
Hebu
Sema kuna siku nimelinywa mwenyewe nikasema naomba wanaume 6. Ah, wewe kidogo waniue. Sasa
utakuta kitu.
hii inaweza ikakutokea pwani. Mimi hapa nimekuja na mambo fulani. Unajua umetangaza sana kwamba wewe Tatiana kafa. Na mimi mwenyewe mpaka nikawa nazunguka na picha kuzunguka kumtafuta. Lakini usilolijua yule demu yuko hai. Tena sasa hivi ndo kawa pisi. Yaani jana nimeangalia hapa katuna. Kasema kama kachoma sindano, wengine wanaongeza huku, ye kama kaongeza mbele, lakini kaniambia mimi sikupi mpaka unitafutie elfu hizi 20,000. Na kama unavyojua mimi nampenda sana yule mtoto. Si unajua Mlalo? Nishachengesha naye kwenye miembe, yule nilimtoa bikra kwa shida. Mafuta yaligoma mpaka nikaenda nikamsomea mpaka dua. Sasa ninachotaka mimi unisaidie niweze kuipata hiyo 20,000 ndugu yangu. Najua wewe una hela, pombe zote hizi si umenunua? Nikampe Tatiana usiku wa leo kimvua mvua hichi na mimi nioshe rungu ndugu yangu. Nisaidie ndugu yangu.
Sasa Juma, yaani wewe bado tu unamng'ang'ania Tatiana. Na kipindi kile ukamtumia nauli na akakupiga. Bado tu unaendelea kumuulizia Tatiana Tatiana na bado unataka umpelekee 20,000.
Yaani sasa hivi usichoelewa nini Wini? Sasa hivi anipigi, yuko kwa mjumbe pale, najua alipo. Kwa hiyo nampelekea 20,000, yani kila nampa cha mkononi na yeye ananipa, yani kupa kupeana, hamna kutumiana hela. Dunia imeharibika sasa hivi, situmii mwanamke hela. Yaani na anavompa naye ananipa hapo hapo.
Sikiza nikwambie. Naomba kuanzia leo, yaani ukikutana na mimi popote, habari za kumuulizia Tatiana kafanya hivi, Tatiana sijui hivyo. Tulikutana Mlalo sawa, ya Mlalo ya Mlalo na Mlalo ulikuwa unajua kwa jina la Winifrida. Sasa hivi mimi ni Winnie Mipango. Sijui umenielewa? Hizo habari za kuniambia Tatiana kafanya hivi sitaki. Maana wewe unaonekana ni mjinga. Yaani wewe ni mjinga.
Oh, usiniite mjinga. Ule mwanamke ndo alionitoa bikra. Mimi nilikuwa sijawahi kufanya mapenzi. Ule ndo mwanamke wangu wa kwanza. We kuwa we shenzini, unataka upore pikipiki? Shenzini. Wini Mipango, twende tukapange. Shenzini, unataka upore pikipiki na maji nabeba.
We rudisha maji yangu Juma.
Wewe Wini, wewe.
Juma, maji yangu hayo umeyakuta.
Alafu wewe ungechelewa kidogo ningekupa mimba. Sema ulikuwa unaringa. Kukuambia uje kwenye kuni hauji, ningekupelekea moto. Shenzini, nataka upore pikipiki.
Tatiana Tatiana, mpuuzi huyu.
Alafu wewe siku ile mlinipiga. Aya, niambie una shida gani?
Hayo achana nayo bwana. Vipi lakini?
Shwari, niambie.
Sasa mimi nina shida, inakuwaje?
Una shida gani?
Kwani wewe uelewi au? Huni hali ya hewa hii?
Ah, ina maana unataka show, si ndio?
Eh, twende.
Sasa mimi leo sina hela, alafu na mastress yangu kibao huko mbele na mambo yangu kibao yananisibu.
Nataka nimwahi Tatiana anaumwa, kwa hiyo hebu naomba achana na mimi.
Tatiana ndo nani bwana? Ah. Kwani una shilingi ngapi hapo?
Hapa nilipo na 2000, 2000 yenyewe nampelekea mtu anaumwa na mambo yangu kibao, hebu niache basi simu.
Twende bwana Juma. Ah. Wewe leta hata 2000.
Nikikupa 2000 kwa hiyo unaenda kunipa.
Eh.
Unaenda kunipa kote kote, si ndio?
Ndio. Au utaki ofa eh?
2000.
Eh, ile siku yetu iko kujiblandi basi.
Afu mbona mzuri hivi unajiuza eh? Umekosa nini? Mwanamke mzuri kama wewe unajiuza kwa kweli?
Utaki unataka.
Mimi nataka ila naangalia hamna mtu anayeniona, nachukua pisi kwa 2000, pisi kama eh?
Twende. Twende. Achana habari za Tatiana, Tatiana.
Kote kote. 2000 kote kote.
Twende. Utaki ofa eh.
Wewe, yani sikiliza, ongea ninong'oneze. 2000 kwa unanipa kote kote.
Twende, ile siku yangu anajiblandi, twende. Mambo si ndo hayo.
Huyu tu Juma Jicho yupo bwat, siombe umvuruge yeye. Juma
Unalia? Kazi ishakushinda? Umechoka kazi? Nisema mtu kama una tatizo toa taarifa mapema. Jana hujatoka. Sijakuona jana. Una shida gani?
Dawini. Nakuomba usinihesabie katika watu wako. Ninachokuomba wako tu unipe nauli mimi niondoke. Mimi ninahisi yani nishakufa na siwezi kwa watu wengine, naomba tu niondoke.
Sawa, ushajijua una ukimwi. Vipi kuhusu yule kijana mwokota makopo? Ushatembea naye?
Dawini. Ninapokuambia nimelala naye jana juzi kuamkia jana na nahisi nishamuua. Dawini, nimemuua kijana wangu. Na ndo wa mwisho mimi kulala naye. Maskini Juma, nishamuua na hatia.
Okay. Sawa. Nitalimaliza mimi hilo swala. Nitajua nini cha kufanya. Nimehangaika kukutafuta, hatimaye nimekupata. Mishi ni wale mara yangu wale ambao najiuza nao wale. Mmoja wapo hivi mwembamba mwembamba kidogo mweupe afu katoboa hivi kipini. Sijui utakuwa unamjua.
Ah, yule mbona nimetoka tukula juzi yule. Si ana ametoboa mara tatu hapa sikio.
Ndio huyo huyo.
Alafu yule anibaniagi hata ananiambiaga 2000. Yani kote kote. Nimelala naye migombani kuanzia saa 2 mpaka asubuhi. Mpaka mwenye migomba anakuja shamba ndo tunakurupuka. Unajua mimi sina geto. Najiibaiba. Alafu usichokijua kuhusu yule Mishi inabana. Sema tena inabana. Onana. Unajua kama Onana.
Ah!
Mnato.
Unashangilia.
Fatuma wewe. Nampenda yule.
Nakuonea huruma.
Yaani saa ingine unajua namkumbuka Tatiana kwa sababu tu nilimvunja ukuta, ila Tatiana na Mishi. Ex na ndazi. Nachagua Mishi, najua.
Okay. Sikiliza. Wewe unajua mpaka hapo ushakufa tayari.
Hivi
Kwa Mishi na bana.
inabana
Mpaka kwenye migomba kule mmefukuzwa.
kama pua.
Unashangilia mwenyewe. Katoka nyumbani kwangu mimi. Kanieleza mengi tu mdogo wangu. Tena kaja analia. Kaenda hospitali kapima kuwa ana ukimwi.
Wewe ni mimi sijawahi kuwa na utani na wewe hata siku moja. Naomba kama unanichukulia mimi kama unanijua, hembu maswala hembu kuwa serious. Unasema ana nini?
Ana ukimwi.
Wewe mi mpaka Mishi Wini. Hembu kuwa unajua si tumetoka Tanga Mlalo. Tumelelewa kwenye familia za dini. Mbona ngoja nipandishe box.
Amelelewa kwenye familia za dini.
Juma,
Anasema ukimwi ameutoa wapi?
nilikwambiaga acha kunengeneka, tulia.
Yaani mishi kwa ndo maana ukaniambia 2000, kumbe umeoza we mbwa.
Nakuonea huruma.
Lakini kwa nini nyie lakini mnajua kabisa mna ukimwi afu hamtumii kinga? Sasa kwa nini mnatupaga kavukavu?
Cha kukushauri tu kwa masista pale Tegeta, kapange foleni utumie dozi.
Mtumie dozi. Hichi kichwa kigumu, mimi nitakufa natembea. Hiyo dozi sinywi kula nini? Alafu huyo Mishi kubabake anijui. Nitamuonyesha kwamba mi nimezaliwa Mlalo, nimesoma Mlalo primary, nimefaulu kwenda sekondari ya Mlalo, nimechuma mapera kwenye miembe ya Mlalo. Ni maembe, ni mapera kwenye mipera ya Mlalo, si ndio? I will show the fucking nigga. Tena niwaambie, sitakaa ninunue malaya kwenye kile kikundi chenu. Mnikome, na mkiniona na hela zangu mniache. Nitaenda kununulia Buguruni. Mimi situmii dozi, mimi nitakufa natembea. Chana mimi.
Nashangilia ina bana.
Mama, Damishi ana tatizo gani?
Nani na wewe? Wewe mtoto wewe. Ulioyasikia pale yaache pale pale. Umbea umbea nitakuja nikupige nikuue. Nyumbani. Shenzi.
Naomba usinifiche kitu, unieleze ukweli wote. Na hapa naongea kwa upole, lakini nina hasira sana. Nimekutafuta kutwa nzima na hata ningetumia hata polisi kukupata. Naomba uniambie ukweli, ukweli kabisa. Haya niliyoyasikia ni kweli au Winnie kaniongopea? Naomba uongee ukweli. Maana tukicheza unaweza tukauana kizembe hapa mjini. Unajua kabisa eh? Naomba uniambie ukweli. Sasa sina muda wa kupoteza, nataka ukweli tu.
Cha kwanza mimi naomba kwanza unisamehe. Mimi mwenyewe nimetembea na wanaume wengi, sijui nani aloniua. Na jana ilikuwa shida tu ile. Na penyewe ninavyokuambia na siku mbili tu ndo nikajiue. Wewe usha kunaona hivi nikivaa vijola, yaani sielewi, nimechanganyikiwa hapa.
Hivi wewe uko sawa kweli? Yaani unaniambia tu kawaida, yaani uko kawaida kwamba una ukimwi, unaongea kawaida hivi, unajua ukimwi?
Naomba unisamehe.
Hapana. Yaani kwa nini mimi, yani kama ulijua kabisa una dalili za kuwa na ukimwi, kwa nini jana ulikubali kwa 2000? Yaani kwa nini? Why? Mbona unatafuta mimi, yaani unatafuta hasira. Unaniua kizembe, yani kizembe nakufa kwa 2000. Kwa mapenzi ya 2000 kweli?
Ile ni shida tu.
Ah, Mishi. Ni bora ungesema mapema. Yaani ni bora ungeniambia jana tukanunua mpira 500 afu Bukujero ndo ukachukua. Umechukua 2000 yote, sasa umeenda kuniua kizembe. Hebu angalia, mimi nategemewa, mamangu anaumwa na wadogo zangu mmoja yuko la pili. Ah, nitakufa nitawaacha ndugu yangu. Wewe uone uchungu na hao wanaume. Hebu jamani, hakuna unayemkumbuka hata mmoja aliyekuwa na vipelepele. Mimi nitaua mtu akia Mungu aliyeniua mimi. Kumbuke vizuri idadi ya wanaume uliotembea nao, tuwafuatilie mmoja mmoja na tutajua ni nani aliyetuua. Sawa?
Mimi sina kumbukumbu kwa sababu nimetembea na wanaume wengi, kumbuka hilo.
Na kwa nini ulikuwa unajiuza uvae mpira yani? Na mimi jana nilikuwa na wasiwasi mbona kama hii tofauti yani? Unajua kuna jinsi ukiweka sehemu kwenye ukimwi unaona tofauti kabisa. Anyway, mimi kupima siwezi kupima, maki kama nimetembea na wewe mwenye ukimwi ni lazima na mimi nitakuwa na huo ukimwi. Kwa hiyo nenda kamwambie Winnie, kawaambie marafiki zako wote, asanteni kwa mlichonifanyia.
Unaenda wapi?
Unataka tena uende ukaniue, si ndio? Hujaridhika ya jana, si ndio? Tamba tamba zetu pande zetu hautambi. Tamba pande zetu hautambi.
Juma.
Ndugu yangu samani, maana sikujui hunijui, lakini yanapofika maji shingoni uwaga kila mtu unamuona rafiki yako. Nimekusimamisha, lakini mimi mwenzako nimechanganyikiwa. Yaani hapa unaniona nimechanganyikiwa, lakini mara 10 moyoni nimechanganyikiwa. Kiufupi nisikuchoshe, mimi nimetembea na mwanamke ambaye inasemekana ni mwathirika. Lakini sasa sielewi, manake mimi mwenyewe sijaenda kucheki afya. Lakini inavyosemekana ni kwamba ukigusa sehemu ambayo ni mwathirika, na wewe una hatihati ya kupata virusi vya ukimwi. Kwa hiyo
Kwa hilo ndugu yangu naliamini ulivyosema Mungu. Kwa hiyo hapo wewe umeoza. Mimi ndo maana wakati natoka huku, wewe unatoka kule. Nikakuwa na pensi yako muda wote inavuka. Au unapata shida. Kumbe mwili ushapigwa msasa. Da! Sasa sikia ndugu yangu. Wewe usiumie roho. Ushansoma. Usijione utaenda kuongeza matuta mali ya umma. Hapana. Ukimwi sasa hivi kama kuumwa kidole.
kweli kabisa.
Ushansoma. Yaani hautishi hata kidogo.
Sawa.
Cha kufanya wewe kula matunda kwa wingi. Ushansoma. Ehe. Na imani utaudhibiti
Nirudia tena, matunda,
kwa wingi. Ushansoma. Kula matunda. Na hata ukisema kwa hela una, wewe si una shabaha. Tungua hata vikogwa.
vikogwa. Sema mwanangu, wewe unajua najipoteza.
Umeona?
Vikogwa, matunda vikogwa.
Tungua vikogwa ule nayo matunda yale. Ushansoma.
Sasa ndugu yangu, haya matunda mengine yanauzwa. Tatizo ni kipato ndugu yangu. Haya makopo naweza nikaokota kutwa nzima nikaenda ukanipa 2000. Sasa 2000 sijala, matunda nitatoa wapi ndugu yangu?
Vikogwa bure. Ushansoma. Tungua shabaha yako ndio utakula. Ya kufanya. Na jamaa wangu mmoja hivi. Ana mtu fulani ananua makopo haya haya unayokuta wewe.
Si bosi wangu mimi yule.
Ushansoma. Ah, bosi wako ana jamaa fulani hivi ana mwili mwili hivi,
Kumbe na wewe ni jamaa yako. Hana mwili bwana, yule kavimba tu. Huenda aling'atwa na mbu, hana mwili.
ndio huyo huyo. Sasa cha kufanya huyo jamaa mfuate pa.
Nimwombe hifadhi.
Muombe hifadhi, mwambie bwana sana.
Huwaga anasaidia yatima. Nitaua hata mzazi mmoja, nitamwambia ni yatima.
Au usiue.
Family.
Usiue. Kwa sababu
Kwani mzee mwenyewe hajawahi kunisaidia, nitamuua mzee.
usiue.
Nitamwambia ni yatima.
Kwa sababu mimi kama mimi kijana mwenzako. Inaniuma sana wewe kijana kama wewe uende chini wadudu wakakutafune. Jiji letu atalisafisha nani? Kwa sababu wewe unasafisha jiji.
Nasafisha na kuna chupa hapa.
Okota safi sana.
Tunaongea.
Safi sana. Sasa
Tunafanya na kazi huku tunaongea.
Sasa
Ndugu yangu.
cha kufanya nenda kwa yule jamaa akakuhifadhi fresh.
Atanisaidia.
Sasa inakuwa
Basi mwanangu, kumbe mashabiki wa Liva mna akili sana. Alafu mimi waga nakuonaga na jezi ya Yanga. Wewe ni mtu wa mpira eh?
Hamna.
Nyie kula kwa mama.
Basi poa ndugu yangu.
Ndio maana Billnass anasema pesa napewa na mama. Je, unakula kwa mama.
Sasa usiimbe sana, wadudu wanashambulia. Sawa.
Wao ni sema nini tunataka nini? Sisi tunataka ndebe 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 ndebe.
Kama vipi dogo? Shwari.
Sisi tunataka ndebe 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 ndebe. Oya ni noma huyo jamaa. Shwari brother.
Shwari, lakini sijakuelewa leo. Mbona mzigo mdogo hivi? Hata 200 utapata kweli?
Sijaja kuuza makopo mimi. Na mambo yangu kichwani, alafu usinione naimba, sina furaha hata kidogo, unajua.
Unaigiza.
Mwanangu mimi jana kuna mazi mimi nilipita naye. Si unajua kwenye 1 na 2. Lakini yule demu amekuja ameniambia eti ana ukimwi. Si unajua? Sasa mimi kwenda kupima inakuwa mtihani kwa sababu na mimi naweza nikawa nao. Sababu yule demu nishatembea naye kama mara 2.
Sasa ndugu yangu, kwa sababu wewe kidogo umejipata una maokoto, nilikuwa naomba hifadhi ya wiki moja tu kwako ili nile matunda, si unaona nirikave mwili mwanangu, kwa sababu maana maisha haya kuuza makopo kula matunda siwezi, sababu nasikia ukiwa na ule ugonjwa ukila matunda unakuwa sawa.
Yaani mdogo wangu.
Bosi wangu, tusaidiane, tumejuana kwenye hizi kazi, usinitupe ndugu yangu, niokoe na mimi ndugu yangu.
Mwanangu. Yaani kutokana na maisha yako kwa magumu hivi, alafu umepata ukimwi, siku unatoboa.
Tatoboa tu kwa uwezo wa Mungu.
Ila nisikuvunje moyo. Cha kusaidia ni kitu kimoja. Wewe cha msingi hapo unatakiwa uende hospitali ukapime upate uhakika. Kwa sababu ndio umetembea na huyo mwanamke ambaye hujui kama anao au hana.
Yeye anao, ila mimi ndo sijui sasa.
Una uhakika nao? Pengine ni maneno tu, ana kweli. Kwa hiyo ukienda kupima utapata uhakika. Mdogo wangu siku ile nilikunyima ile 20,000, kumbe nilikunusuru. Lakini ukaniona mimi mjinga ukaenda kutafuta 20,000 ukaenda kumfuata yule demu, si ndio?
Alafu ni bora ulivyoninyima ile 20,000 kwa sababu huenda huyo ambaye ningempata ndio mwenye ule ukimwi mkubwa, lakini huyo wa leo, huyo alionipa huo ukimwi ni mdogo tu, nahisi ni kila matunda unapona.
Ukimwi hamna mdogo wala mkubwa, wewe ushaupata ukimwi unao. Umeona sasa? Alafu mimi na wewe tumefahamiana hivi juzi juzi na kutokana na hizi kazi za makopo. Sasa wewe ni kuhifadhi na kuhifadhi vipi kwangu? Hilo swala litakuwa gumu sana.
Yaani nikae kwako, kama vyombo nitaosha, nitadeki. Sema tu nihifadhi tu nile matunda hata makombo fresh tu. Sababu kwa kama na ukimwi kweli kula yenyewe hii ya unga unga mwana.
Sikiliza. Hilo swala litakuwa gumu kwangu. Ila cha kukushauri ni kitu kimoja. Wewe nenda hospitali kwanza upime upate uhakika. Kweli unao? Na kama unao pia sio shida. Umeona? Hata mimi mwenyewe pia ninao. Muda mrefu tunatumia dawa.
Naona ukimwi. Kumbe maukimwi ni unyama.
Familia.
Kumbe nawe ni familia kwenye ukimwi.
Kitambo.
Kumbe ni unyama tu mwanangu.
Wewe unaenda.
Sasa wewe unafanyaje kusurvive?
Mimi ninachokifanya mimi natumia dawa. Na cha kufanya hapa ni kuelekeza na wewe sehemu ya kwenda kufuata dawa.
Sasa ni vizuri tungeenda mimi na wewe kwa sababu kule wewe unajulikana.
Kwa nakufuata.
Kwa hiyo nikienda mimi na wewe kidogo watu wataona kwamba huu ukimwi ni wa ukoo. Kwa hiyo itakuwa haina aibu sana. Nimekuja na mtu mwenye hela afu ana ukimwi, si unajua? Ila maskini kuwa na ukimwi ni jao, yaani unaonekana kama umefeli.
Shenzi nini? Unataka uonge pikipiki? Shenzi nini? Sikiliza. Mimi naenda kule hospitali Kisirisiri. Kwa hiyo na wewe nikuelekeze mbinu za kufika pale Kisirisiri, lakini sio kwenda na mimi. Hiyo itakuwa ngumu, haitawezekana.
Kwa hiyo wewe una ukimwi lakini kunipeleka mimi kupata dawa unaona jao, unakaza, si ndio?
Mimi
Shenzini, unataka upore pikipiki. Shenzini.
shenzi nini? Unataka uonge pikipiki? Shenzi nini? Wewe nenda pale mwenyewe. Wala tuonekane wote tunao. Mimi kimya kimya naendelea kung'ata hayo makaa.
Kama unavyojua ndugu yangu, na hapa nimetoka hospitali. Wameniambia kwamba siwezi kufanya vipimo na kunihudumia mpaka nimlete baba mwenye mimba. Na kama unavyojua mwenye mimba hii ni Juma. Hivi unaona atakubali kweli? Maana jana nilienda kumwambia lile swala langu kwamba mimi nimeathirika, na amekasirika. Ameondoka bila kunisikiliza ninachotaka kumwambia chengine.
Kiukweli mimi nakuonea huruma. Kila nikipiga mahesabu tumetoka mikoani tumekuja kutafuta maisha. Alafu mwisho wa siku tunambulia hivyo. Kwa mtu mwenyewe Juma.
Kwa hiyo rafiki yangu, mimi kama ndugu yako unishauri nini? Maana nilipofikia nimechanganyikiwa. Hata nyumbani sijawaambia. Nimekuja kwako kufuata ushauri. Naomba unisaidie.
Lakini usijali. Kuna kaka mmoja anaitwa Abu, namfahamu. Anafanya kazi hapo Baba Shop. Mimi nadhani Twende tukaongee naye, pengine anaweza akatusaidia. Na mimi naamini kabisa kwamba Abu anaweza kumshawishi Juma. Kiukweli, maisha tukaze. Leo kwako, kesho atanikuta na mimi. Kwa nina kila sababu ya kukusaidia wewe. Mimi nadhani twende tumuwahi. Kwa sasa hivi muda unaruhusu.
Twende.
Haya, nawasikiliza.
Bwana Abu, samahani. Sisi tumekuja mpaka huko tuna shida.
Ndio.
Tumeona rafiki yangu Mishi. Mishi ni mjamzito.
Huyo.
Ndio.
Hey, hongera.
Na ujauzito alionao ni wa Juma Jicho ile mwokota makopo.
Juma Jicho?
Ndio.
Nyie bana mmekosa watu wa kuwasingizia mimba hivi. Yaani mmezunguka kote huko mimba mmeenda kumsingizia Juma Jicho, yule mwokota makopo.
Abu, sisi ndo tunavyokuambia ujauzito ni wa kwake.
Haya. Mta msaada wangu msaada mnatoka kwangu ni upi?
Kiukweli msaada tunaohitaji kwako. Ubibi alienda kliniki. Baada ya kwenda alizuiliwa kuingia mwenyewe. Kaambiwa aje na baba halisi wa ujauzito wake.
Ambaye Juma huyo.
Ndio. Na Juma kwa sisi kumpata kwa haraka ni ngumu. Sisi tulikuwa tunahitaji uongee na Juma.
Sasa labda nikuulize swali. Wewe wakati mnatafutana na Juma mpaka mnazagamuana, unapata na hiyo pregnant, si pregnant sijui. Sawa? Mliwezaje leo hii kwenye kumwambia wewe ujauzito huo muende hospitali ushindwe? Mnashindwaje?
Yaani ninavyokuambia, kama unavyomjua Juma akili zake, na jana tu ndio kugombana naye hivi nafikiri atakubali?
Yaani shida yenu wanawake ndio iko hapo tu. Serious yani. Mnafeligi sehemu ndogo sana. Yaani wewe mdada mzuri kama wewe umeshindwa kutafuta watu wenye akili zetu kama sisi, watu tunaojitambua kama sisi. Uenda kubeba ujauzito yule chizi mwokota makopo. Kweli? Alafu leo unakuja hapa unaanza kuomba msaada wangu, haya maskini ya Mungu. Si mmefanya fanya mambo gani? Si umempendea kitu gani kakubebesha mimba? Leo hii kwenye swala la ujauzito mnatafutana sasa kama hivi. Haya msaada wangu msaada gani unataka kutoka kwangu sasa hivi?
Abu, unajua wewe ni mwanaume.
Hey, mwanaume.
Hebu mfanye kama dada yako. Yaani mpaka tunakuja hapa sisi tunaamini kwamba wewe unaweza. Ifanye vyovyote vile inalowezekana, hata kama ni pesa sisi tutakupa. Kikubwa tu tumpatie Juma.
Mimi sitaki hata pesa yenu. Sasa sikiliza bwana, ngoja nikupeni majibu. Mimi nitawasaidia. Si mmenielewa? Mimi nitawasaidia. Juma Jicho najua nitaonana naye. Yaani najua katika misele misele yake hapa anakujaga sometimes kuchukua makopo hapa anabakigi bakigi ya wateja na mara nyingi anapitaga pitaga na anaonaga naye. Mimi nitamfikishia ujumbe wenu afu nitakurudishieni majibu. Si mmenielewa vizuri? Hapo nitakuwa nimewasaidia bila shaka. Haya, kuna lingine la kuwasaidia mimi? Mmelizika na majibu yangu?
Ndio, tunakushukuru.
Sawa. Mimi sasa naendelea na majukumu mengine na nyinyi mnaweza mkafanyaje? Mkaenda. Sawa eh?
Basi sawa, jitahidi ongee naye leo basi.
Pole na hongera eh? Hongera kwa kuwa mama, pole kwa kubeba mimba ya Juma. Ah, nenda. Begi. Yaani vishepu mnavyo maskini ya Mungu, mionekano mnayo, watoto wazuri, watoto wa watu, mnaenda kuhangaika na maskini ya Mungu yule. Ana nini yule mtoto mpaka anambebea mimba?
Karibu.
Kwema.
Kwema.
Kwa sasa hivi umeacha kuja kabisa kazini. Nenda unampa kiburi mwenzako Mishi.
Madamu hii sikia nikwambie. Kujiuza tunajiuza sisi. Pesa unapokea wewe. Lakini leo Mishi kapatwa na tatizo, unachukulia zeize tu. Alafu nategemea mimi tena nirudi tena kufanya kazi na wewe. Hivi madamu haufikiri? Haufikiri kabisa? Afu kingine usichokuwa nakijua. Mimi na Mishi sio marafiki tu, si unanielewa? Mimi na Mishi ni ndugu.
Kijiji alichotoka Mishi ndio kijiji nilichotoka mimi. Na wazazi wake Mishi na wazazi wangu mimi. Wanajua tupo huku da tunafanya kazi za ndani. Lakini wewe umetutumikisha, umetupelekesha unavyotaka wewe. Kumbe tukipata na matatizo unakaa mbali. Sasa sikia. Kwa kuwa sina mkataba na wewe, naomba unitoe kwenye kikosi chako.
Kwa nampa kiburi. Sikiza nikwambie, wewe sio kunijibu dharau leo hii. Nyie sio kuniletea kiburi mimi leo hii, kwa sababu mimi ndo najua nyie wapi nimewatoa, nimewapokea nyinyi kutoka kijijini kuwaleta mjini kufanya kazi pamoja na mimi. Leo hii wewe nani alokuambia kwamba mimi nimeshindwa kumsaidia Mishi? Mishi kaja kunieleza matatizo yake. Nikakaa naye nikaongea naye. Nikamwambia nitakusaidia. Kwa hiyo najua mimi nini cha kufanya, muda gani, wakati gani. Waona mamlaka gani ya kuongea vitu hivyo vyote? Na kwa nini umpe kiburi mwenzako? Kama wewe unajua kazi imekushinda, usimpanikishe mwenzako, usimpe kiburi mwenzako.
Madamu Wini, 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 madam. Tumekuchoka. Tumefanyaje? Tumekuchoka. Yule si ana ukimwi yule? Ukimwi unatibiwa? Una dawa utampa apone? Aya, leo kwangu, kesho kwa Feti, kesho kwa Judi. Vipi kuhusiana nayo? Unawaza wewe pesa. Sasa iwe ni kumbukumbu ndo zitabaki. Fata maisha yako, nifuate maisha yangu. Na Mishi nitasimama naye bega kwa bega mpaka awe sawa. Si unanielewa? Una kingine cha kuongea? Usinipotezee muda na kazi, kuna vitu nafanya huko. Kama unasema
Na kutazama sikupati majibu.
upo kwangu, kilichokuleta umekimaliza. Mambo toki. Ovyo.
Vijana nimewapokea mwenyewe, leo hii nafukuzwa sehemu nilipowapangia mimi. We Tina, Tina, yaani nakwambiaje?
Usipige kelele.
Mwambie na Mishi wako huyo, baadaye jioni nahitaji nguo nilizowanunulia, pochi, yani kila kitu mnachojua nimewanunulia mimi.
We!
Mlete pale nyumbani kwangu. Sijui tumeelewana?
Haya, turudishie pesa zetu.
Amnijui vizuri nyinyi.
Turudishie pesa zetu.
Yaani nitawakomesha.
Juma. Yaani ujue nimekuita lakini nikikuangalia hauko sawa. Hebu kwanza kabla sijaeleza shida yangu mimi, nataka nikujue na wewe una shida gani kwani? Au ndo tayari yani kuzagamua ilikuwa raha, ushamtia mtoto wa watu mimba, ndo stress zinaanza kuwa nyingi. Eh? Sikia, acha achana na baada yako, acha mimi nikwambie kitu. Mimi najua wewe uko sawa. Sitaki kujua hauko sawa kwa sababu gani? Kwa sababu mimi mtu mzima. Najua wewe utakuwa tayari ushajua kwamba ushamtia mtoto wa mtu ujauzito, ushamtia mtoto wa mtu mimba, sasa ndo nakustress hautokuihudumia hiyo mimba ya mtoto wa mtu. Na kipato chako kinajulikana. Ulikuwa unaona raha kuzagamua mtoto wa mtu, umezagamua mimba ta, unaanza kujitafuta. Sio, umeelewa vizuri Juma? Hilo ndo pointi yangu. Sasa basi, kuna wasichana walikuja hapa. Hawa wawili. Kuna huyu mmoja huyu anaitwa nani huyu ambaye ndo mlengwa muhusika kabisa. Nani huyu? Ana kipini hivyo, ana Mishi. Mishi. Mishi alikuja hapa yule na mwenzake yule Tina. Sawa? Wala alivyokuja taarifa walionipa kwamba yule Mishi ana ujauzito wako wewe Juma Jicho.
Mimi
Wewe ndio Juma Jicho.
inawezekanaje?
Sasa inashindikanaje wakati wewe mtoto wa kiume? Lijali kabisa. Tena wewe mwenyewe mpaka nakwambiaga pale, achana na wanawake, tafuta pesa. Wewe mwenyewe ndo unajikuta mapenzi kama umezaliwa nayo mwenyewe, maskini wa Mungu. Madhara yake ndo haya, hudumia ujauzito sasa.
Hivi huyo Mishi anajielewa kweli? Kwa sababu Mimi jana tu nimetoka kuongea naye na taarifa alizoniletea ni kwamba yeye ameathirika. Na usinione natembea naimba. Sio kwamba mimi nampenda sana Mario. Mimi naimba ndembe ndembe ndembe, sio kwamba napenda kuimba. Lakini mimi naumia. Imagine mtu anakupa ukimwi kwa shilingi 2000.
Kwa tamaa zako.
Yaani mimi ni bora ningekufa hata kwa laki 2000 maji.
Usikia bwana Juma, sikia bwana. Yule Mishi yule mimi alichokuja kuniambia hapa sio kama yeye ni ana ukimwi, hapana. Alichoniambia yeye ana ujauzito wa kwako wewe, ukimwi mimi hajaniambia swala hilo.
Mishi ameathirika, watu wote wanajua, wewe ndo tu hujui. Kwa hiyo wewe mwambie achane na mimi kwa sababu wameamua kunikomoa mimi.
Oh.
Mimi siwezi kufanya jambo lolote kumsaidia kwa chochote.
Sikia basi sawa. Mimi nimekuelewa. Tuongee hili swala sasa kama watoto wa kiume. Sawa, wewe unasema yule amekupa ukimwi, sio amekuua, si ndio? Sasa tuangalie hili swala ambalo ndo pointi. Yule ana ujauzito wako, yani kwa kifupi kwenye tumbo lake amebeba mbegu yako, ana kiumbe chako kwenye tumbo lako wewe, tumbo lake. Si umenielewa vizuri? Fanya mchakato huo mmoja. Msindikize yule mtoto wa watu aende kliniki, akaanze huduma za mama mjamzito. Akaanze kupewa zile matibabu ya mama mjamzito. Huko mbele unamwacha aendelee mwenyewe kwenda kliniki. Wewe unakuwa unajivua endelee zako kuokota makopo.
Kwamba wewe hakuna unachojua, ndio maana unanyoa saluni ndugu yangu. Sisi tuna stress. Mimi nimefanya kazi garage, unaona? Mimi hapa nimefanya kazi kwenye kiwanda cha mikate ndugu yangu. Nimefanya kazi sehemu car wash. Utaniambia nini wewe unanyoa watu? Wewe endelea kunyoa wanaume ndugu yangu. Mimi hapa Winnie kaniambia kwamba Mishi ameathirika. Kabla hata ya kuamini, Mishi mwenyewe kaniambia kwamba ameathirika. Kwa hiyo mimi hapa najua tayari mimi nishakufa. Kwa hiyo swala la kuniambia yeye ana mimba hapo ni ngoma draw. Mimi nimempa mimba, yeye kanipa ukimwi. Kosa liko wapi?
Hamna kosa. Sasa kosa liko hapa. Kiukweli yani sawa, wewe Mishi amekupa ukimwi, yani kwa kifupi unasema amekuua mwenyewe. Haina shida. Japokuwa mimi siliamini sana hiyo. Ila nataka tufanye kitu kimoja. Hebu basi msaidie yule mtoto wa watu, umpeleke kliniki akaanze basi matibabu ya mama mjamzito. Sababu ukaa ukijua kilichokuwa kitumboni kwa Mishi ni yani ni kiumbe chako. Yule ni mtoto wako atakayekuja kutoka pale kwenye tumbo la Mishi. Jaribu kusimama kama baba sasa mtarajiwa. Mpeleke mtoto watu kliniki afu uko mbele ataendelea mwenyewe.
Yaani mimi kutoa, unaona ile bwebwe nimenunua 6,000. Siwezi kutoa ngwala zangu niende nikajidhalilishe kliniki kwamba mimi ni mwathirika. Kwanza ni aibu. Alafu mwambie Mishi, jana nimemkosa kosa kumkata makofi kwa sababu sikuwa nimevuta bangi jana. Ila mwambie acheze mbali na maisha yangu. Wameshaamua wakae na kina Winnie, washauriane wanipe mimi ukimwi ili nirudi kwetu Mlalo. Lakini mwambie mimi born down kitambo na mimi hapa da siondoki.
My friend, my friend.
Kama nikufa nitafia hapa hapa da, nitaenda kuzikwa Muhimbili.
Sawa.
Potelea pote.
Sawa.
Na ninawaambia kabisa nikifa nisisafirishwe.
Uzikiwe hapa hapa.
Hilo gari litachemsha kama mnanipeleka Tanga.
Sawa marehemu mtarajiwa. Maana mwisho ushajitabiria kufa. Wewe unakuambia ukimwi unaua nani? Sikiliza Juma, nikwambie kitu. Mimi najua kinachokuumiza wewe sasa hivi ni alafu ukimwi ni fikira zako tu.
Unaona mambo haya? Unaona mambo hayo?
Fikira hiyo bwana wewe bwana ukimwi wewe bwana wewe. Sikiliza basi tufanye kitu.
Nilikuwa sikohoi mimi.
Sasa sawa. Sawa Juma, mimi nimekuelewa, umeathirika mwenyewe marehemu mtarajiwa. Tufanye kitu kimoja. Narudia tena kama mwanaume mwenzangu. Sawa? Ni watu ambao tunaongea kiume. Usiwaze kuhusu pesa Juma, mimi najua kinachokuumiza kichwa ya pesa. Ukimwi mimi najua ukimwi hata kama upo nao sio kufa leo kesho. Sawa, wewe utakufa. Jaribu kuangalia basi tumboni kule kuna kiumbe chako kama ninavyokuambia. Atabaki kusimama kama jina lako, atasimama kwamba atasemekana kwamba wewe utaitwa mfano hayati Juma babake fulani, kutakuwa na mwanao pale nyuma. Si umeelewa vizuri? Jaribu kufanya hivyo basi. Hebu mpeleke mtoto wako hospitali, mpeleke kliniki yule mtoto wako. Kama pesa mimi nitakupa hata pesa uende.
Yaani kwani kliniki ni hela au ni bure?
Kliniki bure. Tena kama yule mjamzito ukimpeleka wewe, anaweza akawa kwanza kabisa kupata huduma. Sababu sisi wenzio ambao tuna watoto zetu tunawapeleka peleka wazazi watoto wake zetu kliniki. Tunayajua hayo mambo, yani bure. Ukifika pale anaandikishwa wa kwanza, hata kama yuko na mtu kaenda pale bila mtu wake, wako yeye anaingia wa kwanza, marudi mapema. Baada ya pale mkitoka nje huko, kama unaendelea kukota makopo, kata makopo yako, yeye ataendelea kufuata process nyingine.
Si umenielewa vizuri? Kama shida ya mimi nitakupa hata pesa Juma. Sawa, wewe mpeleke mtoto watu kliniki. Sio gharama kubwa pale. Kliniki hapo tu mwanangu, anza kusumbuka. Sasa shika hii. Sawa? Au sio? Hapo nadhani utampeleka. Tukubaliane unampeleka. Huko usiweke wewe una maziwa bwana, huna sidilia, weka huko kwenye mfuko.
Ampeleke.
Kwa kama mvaa sidilia. Na kuamini.
Ndugu yangu, hilo limeisha. Nitampeleka kliniki na mimi nitapima, nitajua afya yangu, nitaanza kula matunda.
Sawa. Na usipompeleka mimi watakuja kuniambia.
Amna, hii hela naenda kumpeleka hata kesho.
Basi sawa Juma. Haya, achana naye huyo. Sasa sikiliza, kweli serious Juma, mpeleke mtoto wako kliniki. Fresh. Dole. Ukimwi sio kufa, kuugua sio kufa. Ah, mimi sio muhindi bwana. Mambo ya Wahindi wenyewe hao Juma Jicho. Shukrani gani hizo unazitoa? Sasa ule ukimwi pale utakaa wapi kwenye ule mwili? Ukimwi wenyewe maskini Mungu kachaisha. Kila kama mazuri.
Juu ya Mishi. Najua hilo. Na kingine kitu ambacho nilikuwa sijakijua, kumbe yule Misha ana kiumbe chako tumboni mwake. Ana mimba. Na kama unavyojua sisi watu wa Tanga hatutupi kiumbe sisi. Cha kukushauri na kukwambia tu ndugu yangu, usikatae ile mimba. Mchukue yule mwanamke ukozaa naye, uende naye kliniki mkaandikishe kadi, kwa sababu wewe ndo baba wa kile kiumbe. Usikatae Juma.
Ni sawa kama unavyosema, lakini yule mwanamke alikuwa anajiuza. Sasa how sure you are kwamba yule mtoto ni wa kwangu? Sababu mtu anayejiuza kila mtu anapita. Sasa nitajitoa, nitaenda kliniki. Je, kama mtoto sio wa kwangu, si tumekula hasara?
Ni kweli, lakini
Na mimi siku ile nilifanya naye mapenzi, nilikuwa na mawazo, ina maana nimempaje mimba sasa? Na ninaambiwa ukiwa na mawazo huwezi kumpa mtu mimba.
mwanamke ndiye anajua mimba ni ya nani. Kwa hiyo wewe usikatae, kwa sababu kasema yeye wewe ndo baba wa kile kiumbe. Hudumia, usikatae. Wewe nenda naye kliniki tu mkaandikishe kadi na mengine yaendelee. Mambo ya vipimo vipimo sijui nini, inabidi wewe ndo kuongoza naye,
Basi ngoja poa nikampange basi.
kwa sababu yule mtoto aelewe sasa hivi, yani kavurugwa na kunapoelekea anaweza yani akachanganyikiwa na akawa chizi, aidha akatoa kile kiumbe. Na kama unavyojua sisi hatutoi mimba kwetu kule Tanga. Akitoa je, akifa kesi ya nani?
Ama kweli kwao yaone ili jiji la Dar.
Unajua kuwa uyaone uone magorofa ni mengi tu utayaona.
Kweli Dar es Salaam jiji la gharama, ukipenda utahama. Kama unabisha kamuulize mama. Poa, ngoja mimi nikamcheki. Mwanangu, nimetaka nikuhakikishie kwamba ile hela yako sijaila. Ndio maana leo ndio siku ambayo nataka nimpeleke yule msichana kwenye kliniki.
Misho.
Ya. Na niko naye yule pale ananisubiri, ila sijataka kuja naye huku ili asijue kwamba hela umenipa wewe.
Sawa sawa. Umefanya jambo la kiume, lakini sasa kwanza ngoja. Acha nikusifie mwanangu.
Kodi.
Yeah, bali.
Huyu nyama kanipa wini, si unamjua huyo?
Ah, mbona itia mashaka ujue kuna muda nawaza wewe usalama wewe.
Hamna, sio usalama, nasema kujipata tu kama hivi nimejipata basi.
Ah.
Unajua hata kuokota makopo nilikuwa najitafuta. Ila mpaka mmenishauri na maana na mimi nimejipata, ndio maana nimeamua niwe hivi.
Safi mwanangu.
Kama tupate.
Mama yako alikuzaa mzuri tu wewe. Sema maisha akataka kukuvuruga.
Acha.
Sema sikia, na kubless mwanangu. Wewe mpeleke wewe mtoto wa watu pale kliniki nini, aanze maisha mengine ya kuanza kutumikia sasa kama mama kijacho.
Ila nawaza sasa pale kwenye kucheki ngoma. Nawaza itakuwaje kwenye ukimwi tu hapo. Sawa, mimba ni yangu, ila wakiniambia na ukimwi nitapiga nesi nitaua. Yaani kwani huyo nesi atakayenipa hayo majibu ajiandae, nitaua.
Juma, sikia ngombe kitu.
Sio wewe, ukimwi sio matako ndugu yangu.
Sawa, sikia nikwambie kitu. Unajua matatizo tumeumbiwa sisi binadamu, hajaumbiwa mbuzi wala kondoo. Umenielewa? Sasa swala wewe kuambiwa sijui uende ukapime itokee labda umeathirika kweli. Yaani isikufanye wewe kuanza kukata tamaa na kuanza kujiona kama ndo mkosaji au unakufa kesho. Nishawahi kukwambia hiyo kitu.
Yaani hata mtu ana ukimwi si anakufa tu.
Kufa kupo, yaani kufa kupo, yaani kwani wangapi wanagongwa na magari? Mtu anatoka nyumbani kwake mzima anavuka tu barabara, yani hata sekunde hachukui anakufa. Mwenye ukimwi anabaki na anenepa, tunawaona wanapita. Si umeelewa? Kwa hiyo wewe hapo ulipoamua sasa hivi, yani kuweka tu ile moyo wako kwamba nimeamua, basi simamia hapo hapo, nyooka mzee. Si umeelewa vizuri?
Hapo nyama. Sasa ngoja basi tuwahi foleni, si unajua
Hamna noma.
naenda na mimi kuitwa baba.
Namuona naye mwenyewe kanawili sasa hivi kitumbo hiko.
Sasa pamoja.
Hamna noma. Mambo. Fresh.
Shemeji yako huyo.
Fresh.
Nakumbuka wewe ndiye alikutetea siku ile mpaka mimi nakubali huyu. Mheshimu sana wewe, bila wewe ungeteseka wewe. Mimi kichwa changu mpaka unieleweshe hichi kichwa kikae sawa.
Wewe bwana jua kali bwana hapa nataka niondoke.
Yaani kichwa cha chini ni rahisi kukielewesha, ila hichi mpe makavu yake.
Sikiliza wewe kwanza. Usianze kuongea mengi hapa. Mimi nimetaka niongee nawe kwa sababu ya issue yako. Naomba uwe na uhakika hii mimba ni ya Juma.
Yaani uwe na much love, yaani kwamba hii mimba ni ya kwangu, kwa sababu wewe ulikuwa unajiuza.
Huko unakoenda
Wanaume wengi wameshatia mbegu zao. Iwe ni ya kwangu kweli. Kama mimi najua mimba yangu, ngoja nisikilize. Mwanangu huyu wa kwangu.
wako. Basi sikia.
Tena ataokota makoko.
Usimpigie mdananda, hakikisha ni ya kwake, endeni mkapime mambo ya yakae sawa. Nishamaliza swala lako. Ndio umeelewa vizuri? Aende.
Kweli ya kwangu.
Ya kwako hiyo.
Ya kwangu bwana, hapo leo nitakanyosha.
Dole. Naongea.
Juma tajali Juma mia yusho
Kijana, maana mmekuja mara ya kwanza, hii ni mara ya pili tunaonana, si ndio? Niambie kijana,
Ndio tunasubiria sasa majibu, manake lengo ni majibu.
lengo ni majibu. Je, majibu kama akitoka mabaya utajisikiaje?
Sasa tumeyafuata, tutajisikiaje? Ndio tumejua majibu yetu, au utakuwa umetusingizia vipimo.
Yule binti ulisema jina lako nani vile?
Mishi.
Mishi.
Kuingia ndani tu kutoka ushasahau na jina.
Mishi, karibu. Napokea watu wengi, unajua. Mishi, karibu sana. Nimechukua vipimo vyako na vya kaka hapa. Majibu ya kaka hana shida.
Nilijua tu.
Damu, mkojo havina shida kabisa, hana maambukizi ya VVU.
Na sasa
Ila sasa wewe dada, kuna shida kidogo, ila inabidi nikuulize mambo mawili matatu. Ulishai kupima HIV hapo kabla?
Ndio.
Ukaambiwaje?
Nao.
Unao nini?
Mabaya.
Uliambiwaje?
Nimezeeka.
Ulipima kwa muda gani? Yaani kutoka sasa hivi ni muda gani?
Miezi mitatu nyuma.
Miezi mitatu nyuma. Na je, ulivyoamua kubeba ujauzito, yaani ulivyoamua sasa niko tayari kwa ajili ya kuzaa, ulifanya utaratibu wote wa kuonana na daktari kabla hujaanza?
Ndio.
Dokta alikwambia nini?
mimi najua sina shida, ila ulikuwa nalijua Mungu.
Lakini au uliamua tu ukaona mimi ngoja sasa nizae bila kufanya maamuzi yoyote au kufikiria kumwambia mwenzio, au ulimpa taarifa
Taarifa nilimpa, ndio.
na akakubaliana na hali ya
Wewe hajaniambia, yani imetokea tu bahati mbaya basi nijikuta na ukimwi. Uliniambia una wewe, ungekuwa mimi ningejua ningeenda wewe. Na sembo endelea na wewe, acha uongo, nitakupiga mbele ya hospitali.
Nimecheki group la damu, una group O positive. Nimekucheki VDRL iko negative, hauna shida. Malaria hakuna tabu. Kwenye mkojo kuna shida kidogo na UTI kadogo. Hiyo tutakupatia dawa, nitakuandikia dawa, utachukua dawa pale dirishani. Ila kuna shida moja, hiyo hiyo ya maambukizi ya VVU. Mimi nilivyoona majibu yako nilipata hofu kidogo, nikajua labda ni jambo ambalo ulikuwa unalifahamu, kumbe ni swala ambalo unalifahamu. Kwa kweli swala unalifahamu, basi naelekea umeshajipangilia kukabiliana nalo, ndivyo kwamba si geni kwako.
Ndio. Ndio.
Sasa inabidi kwanza uhudhurie kliniki kila baada ya mwezi mmoja. Sawa. Pili, ujiepushe na hanasa, vilevi, ikiwemo sigara, pombe na vitu vinginevyo ambavyo vinahusiana na hizo hanasa, ili uweze kuishi vizuri na mtoto wako. Alafu kuna dawa tutakupatia ambazo zitakinga maambukizi, zitakukinga wewe na mtoto wako, na maana maambukizi yako wewe hayatamfikia mtoto. Sawa, mpaka pale utakapojifungua. Sawa. Alafu vile vile kuna lingine, mtakapokutana kwa sasa hivi inabidi mtumie kinga ili kuweza kuendelea kumkinga mwenzio, kwa sababu kama hapa nimemcheki amekosa maambukizi, ina maana atakaporudia miezi mitatu, kama mtaendelea kukutana, kuna uwezekano anaweza akapata maambukizi.
Hata sitaki kukutana naye.
Sio, unanielewa?
Awe, nani ajaribu?
Kwa kama mtakutana naye, utakutana naye au la, ukaanzisha mahusiano mengine ambayo sio rafiki, basi jaribu kutumia kinga ili kuweza kumkinga mwenzi wako na wewe mwenyewe, na vile vile kuto kuendelea kumsumbua mtoto tumboni. Ili uzingatie kuja kliniki pamoja na mwenzio.
Na mimi nitamleta, kumleta tu. Nitakuwa namleta kila mwezi, lazima upime ule dawa, sawa?
Je, kuna lolote ambalo unaweza ukaniuliza au unaona linakutatiza?
Sina.
Hauna. Kwa sasa nitakuuliza.
Huyu jeuri aishazoea wanaume, huyu jeuri, wewe achana nayo.
Hamna. Mungu atakusimamia, utajifungua salama salimini. Ili mradi tu achana na anasa, kwa sababu wewe bado ni binti mdogo.
Sana, sana.
Sawa. Isikurubuni hiyo hali kwa sababu unajiona ni mzima, alafu ukaja kupata matatizo baadaye. Ukumbuke kwamba unaenda kuwa mama, unaenda kuwa mzazi, isije tena ikawa shida tena kwa mtoto wako. Sawa?
Asante, asante.
Sawa.
Si tumekuelewa.
Kadi yako hii hapa ya kliniki, na hii ni kadi yako ya vipimo. Utapita dirishani utachukua dawa, kuna dawa nimekuandikia.
Nachukua dawa. Hiyo muhimu, lakini nesi, naomba swali moja, samahani.
Sawa.
Saidie simu yako mara moja nimpigie mama yangu. Sababu ilikuwa ni ndoto zake, mimi huku ndani mpe mtu mimba. Naomba simu mara moja. Nesi bwana, mnatumia iPhone.
Hii hapa.
Mama huyo. Mama. Samahani nimekucheki na namba mpya.
Kuwa makini binti yangu.
Huyo ni nesi na hapa tuko hospitali.
Yaani ukiwa makini na ukiishi kwa vizuri, yaani utaweza kujifungua mtoto wako salama salama. Lakini utakapokuwa na pressure ukaanza masuala ya pombe, sijui nini, anasa anasa zile zitakusumbua.
Kathibitisha kwamba nimempa mtu mimba. Unasikia anapomwambia asinywe pombe, anasa.
Sawa? Mwenyezi Mungu atakusimamia utajifungua salama.
Mama. Mama anauliza mtoto anaweza akawa wa kike au wa kiume.
Kwa sasa hivi hatuwezi kujua ni wa kike ama wa kiume mpaka mtakaporudi tena tutakapofanyia vipimo vya ultrasound tutaelewa.
Nyewe wenyewe hamjui mnachokifanya. Wamesema hawajui. Ila kama ni wa kiume si ndio unyama mama? Tumzae babu. Asante nesi.
Haya, mtapitia pale dirishani, kuna malipo tu madogo utalipia, utachukua dawa.
Malipo tena hii nchi mtatua.
Haya.
Malipo.
Karibuni sana.
Yombe umvuruge yeye Juma tajali Juma mia yusho ugomvi na yeye mwite Juma jicho Juma.
Sasa mimi naondoka. Na cha kuzingatia, nataka unitumie hela. Kama unavyojua hali yangu. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa, shida sio hela, shida ni kwamba hiyo hela yani da, hela yote tumemaliza kliniki. Da, hivi kwa uzoefu wako hapa mjini, huenda wewe umenitangulia, ni naweza kupata kazi gani haraka haraka ili yani ambayo itanifanya nipate hela ndani ya hizi siku mbili? Msema na shida ya hela kweli.
Cha kukushauri tu, wewe mfuate Abu, mimi sijui chochote mwenyewe.
Yaani mimba abu, haya kwenye hela sitomoa jamaa watu. Anyway, kwa sababu mimi ndo mwanaume na mimi ndo niliyosababisha kwamba niliweza kutia mimba, hela ya kula haiwezi kunishinda. Wewe nenda, mimi nitajua nafanya nini. Salie mtoto hana nywele hapa kwa kula mayai. Nenda basi sawa. Kuwa makini. Usiende tena ukajiuze.
La kushukuru kabisa ni kwamba sasa mimi sina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hilo ndio swala ambalo namshukuru Mungu. Ila sasa wewe ulisema tusitupe mtoto, sijui Tanga sio mila na desturi za mlalo, lakini yule mtoto anatakiwa matumizi na mishi pale kila siku nitakuwa 6,000 apate. Sasa hili swala linakuwa gumu kwa sababu mimi sasa hivi sina kazi. Nimeacha kuuza makopo, ila ramani za hapa da ndo ngumu ndugu yangu. Sasa wewe unanisaidiaje ndugu yangu? Maana umeamua kusimama na mimi, ila unanisaidiaje?
Kwanza kabisa nikupongeze kwa hilo. Pia nimefurahi. Kama unavyojua sisi kwetu hatutupi mtoto. Yaani tunalea damu yetu. Yaani kitendo cha kumchukua huyo mwanamke kwenda naye hospitali kupima kila kitu nini, umenifurahisha sana. Na kingine acha tu nikwambie kwamba nitaka nikupatie pesa ila sikuamini.
Hamna shida, mimi wanangu yule napeleka sasa hivi na uhakika yani. Yule ni mtoto wangu.
Jioni nitapita pale nitamwachia hata huyo mishi, maana hapa sasa hivi naelekea kwa wale watu wangu nikachukue chochote kitu. Kwa hiyo tutasaidiana kwenye hilo, sijali. Saidiana.
Anyway, hata kama unampitishia ujue nesi ameniambia naweza nikapiga, kwa hiyo usinikandie sana, mwambie mimi ndo nimekupa hiyo hela, ili unajua mwanamke ukimpelekea hela tena ukimwambia ni wewe unatoa kuna dharau, ataniona kama bado bwege. Wewe peleka, mwambie mimi nimeshindwa kuja ila nimekutumia wewe, au sio?
Haina shida, tutasaidiana bwana.
Mimi nashukuru bwana, ujue wewe ndo malaya mwenye roho nzuri hapo uliyebaki. Yaani malaya wengine wote mara akupe ukimwi, yaani hakuna kitu cha maana. Wewe ndo malaya tunasema big malaya. Bea dua nzuri. Motherfucker.
Chizili.
Tafuta sana maana mtaani leo haupo, sio na issue gani. Anyway, mimi nimekuja kidogo na furaha kwa mbali kwa sababu namshukuru Mungu nimekupata. Lakini kwenye moja na mbili ile swala langu mimi nimetoka kliniki kwa sababu nilimpa mwanamke mimba. Mimi sio tena kijana, naelekea kuitwa baba. Hilo swala bidi unipongeze, lakini kliniki wamenipima fresh, mimi sina ukimwi. Tofauti na juzi ulivyokuwa unaniambia oh sijui bukta inadondoka, mimi sina ngoma, niko full. Sasa sijui wewe ulikuwa unanionaje?
Kwa hiyo mwanangu, wewe umeenda hospitali umeambiwa ukimwi hauna.
Sina ukimwi, yani tena nimeambiwa nirudi baada ya miezi mitatu wacheki tena, maana labda utakuwa umekimbia na ugali. Si unajua nilikula ugali mchana.
Ah, kwa hiyo ndugu yangu umekutana na dokta mwenye huruma. Sasa nakusikiliza. Ehe, sema maana umenisimamisha bwana.
Anyway, mimi sijakusimamisha wewe, usinitukane. Mimi nilichokuitia hapa kwa sababu sasa hivi nimeacha kuuza makopo. Kwa hiyo mimi nilichokuitia ni swala moja tu kwamba mwanangu wewe unaishije hapa da? Yaani nakuonaga unavaa jezi za Liva Yanga, yaani wewe maisha yako yakoje? Sababu mimi niliingia da moja kwa moja nikaanza kuuza makopo. Kwa hiyo sasa hivi nimebadilisha kazi na unaona hivi sijui mchongo gani nifanye. Kwa hiyo mwanangu nisaidie na mimi nipate mchongo. Unaelewa, ili niweze kuhudumia kile kiumbe tumboni, manake nimeshamjaza mwanamke na kila siku lazima nitume 6,000. Sasa 6,000 naipataje? Nipe michongo ndugu yangu. Sisi ni ndugu japo tu huwezi kujua. Tuulize wazee, huenda babangu alipita kwa bibi mkubwa wako, si unajua? Sasa tufanye kweli basi mwanangu.
Nakusikiliza umeongea we. Sikia sasa. Kwanza wewe kazi unaweza kufanya. Maana yake nikikuangalia na mwili wako wa plastiki.
Kazi mimi napiga kazi yoyote ili mradi tu mkono uende kinywani.
Sasa ndio mnavyosemaga. Sikia sasa ndugu yangu. Mimi unavyoniona expendable wa bongo. Napigwa simu, napigwa simu moja naenda kufanya jambo langu. Sasa sikia. Sitaki kuongea maneno mengi. Akili unayo, miguu unayo. Fuata nyuki.
Basi.
Nakukumbusha. Katika kazi hii tunapoenda huko, sitaki jina litamko la mama. Ondoka. Unajua hivyo?
Sasa wapi?
Twende huko tutoke.
Yaani nikufuate.
Nifuate mimi.
Hayo ndio maneno, sema follow instruction.
Ondoka.
Motherfucker.
Njoo basi wewe. Wewe mnyasa ni.
Yaani sasa huko hakuna mlango, tunaenda wapi?
Mlango wewe, sikia nikwambie. Wewe, ama kucheka cheka.
Ni kazi.
Ile kazi kwa unaitaka
Vipi tunaiba tembele ni mwana maharage?
ufike rafiki yangu bwana atanichanganya. Sikia. Wewe kama unataka kazi, kazi yenyewe ndio kama hii.
Ndio.
Humu tunaingia ndani tunafanya kazi hii, kazi moja. Tunasoma tunaruka ukuta hapa.
Wewe dili na nani? Na deki, mimi na friji, na shida sana ya friji.
Mimi nichukue deki.
Chukua vitu vidogo. Wewe cheza na vitu vidogo vidogo.
Deki hata kama Samsung nichukue.
Ndio.
Sio lazima Philips. Kuna zile deki za Philips ziko kule Tanga.
Ndio hivyo ninavyokuambia. Usiletee pigo pigo za miausho miausho.
Basi hamna shida. Si waambie wafungue saa mlango tuibe. Waambie.
Fungua fungua nini? Afu oe, mbona kwa miausho miausho, hebu tuondoke kwanza.
Tunafanyaje? Unaruka? We, mimi utanikuta hapa hapa. Huyu mwizi kweli.